Yes, mimi naamini kwamba Watanzania nyumbani washukuru kwamba tumempata jembe, rais mzalendo na mpenda watu
Mhm. Mm. Mm.
Sawa sawa.
na mtenda haki.
Mm.
Unajua tunahitaji mtu ambaye anapenda nchi, anapenda watu wake na anafanya kazi.
Mm.
Na unajua sisi Watanzania rushwa ilikuwa ndio inatusumbua. Rais Magufuli si mtu wa rushwa, si mnafiki.
Mm. Mm. Mhm.
Anasimama kutokana na hana ujamaa, anasimama kile anachokiona kwamba kina maendeleo kwa nchi, anakisimamia.
Hana ujamaa. Ah.
Ndio hata sisi watu wa Ulaya tunapenda kuona maendeleo kama hayo.
Na ndio.
Tunapenda kuona mtu ambaye anaonyesha mfano, amesimama pale kwa ajili ya nchi yake na anayatenda yale ambayo anayaongea na anafanya kile ambacho ilani na katiba inataka ifanye ya chama cha CCM.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi naamini Magufuli anafaa kuendelea na ni rais ambaye mimi namwamini anaweza akatimiza ndoto za Watanzania kwa hivi sasa.
Kweli kabisa, mimi niko pamoja na wewe kabisa bwana Omari, unajua bwana, umesikia bwana?
Kwa hivi sasa naongea ukweli kabisa.
Yaani mimi nasema hivi, ufahamu wa Magufuli kuhusu utendaji wake mimi unanitisha sana.
Ndio.
Nasema huyu mtu ana uwezo mpaka unajua inafika time, kwa sababu mimi ni binadamu, nafika time nasema how come ana uwezo mkubwa namna hii?
Kameona vision yake, amepata ile vision wapi?
Ametoa wapi eh? Amepata wapi?
Yeah.
Amepata wapi hizi courage za kufanya vitu guts ambazo ameshindwa?
Guts, yes. Watu wengi wameshindwa.
Yani sio Afrika, Afrika,
So marais wengi wa Afrika.
Marais wengi
Afrika
Yeah.
wameshindwa kabisa.
jamaa kuisimamia Tanzania tulipo mpaka tulipofikia sasa hivi, yani Watanzania shukrani yake tulikuwa tunataka kumpa ilikuwa ni kubwa,
Angetengenezwa hata sanamu pale. Alafu mimi naamini huyu kama ingekuwa si kuwa na ile sheria ya kuweka miaka mitano mitano kwamba rais awe na miaka mitano mitano, mimi ningekubali Magufuli angepiga hata miaka 15 hata 20.
ilikuwa hata sasa. Mm, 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 mm,
Yaani kabisa.
Ili atubadilishe mentality. Watanzania waanze kuamini kwamba tuna Waafrika tunaweza. Kwa sababu kaonyesha mifano na nchi nyingi za Afrika hakuna rais ambaye ameonyesha mifano kama Magufuli.
mm. Russia hamna, hamna, hamna.
Hakuna, naamini hilo.
Yaani mimi kusema kweli, na mimi nakubaliana na nyinyi ndugu zangu 100%, ni kwamba hii ni kama zawadi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ni Mungu tu.
Ni
Ni zawadi ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu
Kwa sababu alisikia kilio chetu kwa muda mrefu sana.
Sasa Tanzania tunapendwa sana.
unajua yani utendaji wake wa kazi ameuonyesha toka wakati yuko waziri wa infrastructure, wa miundombinu.
Tanzania tunapenda Mwenyezi Mungu.
Najua Tanzania leo tuna mabarabara mengi kuliko nchi nyingi za Afrika. Kwa hiyo mimi kitu ambacho ninachokiona ni kwamba Rais Magufuli uwezo wake na vitu alivyofanya, wewe fikiria kuhamia hata Dodoma ilikuwa inaonekana kwamba haiwezekani.
It's impossible, yeah.
It's impossible, lakini angalia, yani kwa hiyo mimi nasema kwamba jamani, Tanzania tutunze, tutunze,
Mm. Kwa nchi ambayo inajulikana ni maskini
Wanasema nchi maskini.
tutunze, tutunze, siyamalizia tutunze kwanza, tutunze, tumwombe Mwenyezi Mungu, tumshukuru Mwenyezi Mungu katupatia rais kama huyu.
imeamua kufanya mambo makubwa kama hivyo. Mm.
Namba mbili, namba mbili, tutunze tunu ya amani yetu.
Ndio.
Umeona, kwa sababu maendeleo bila amani hayawezi kupatikana.
Hawezi kupatikana.
Kwa hiyo Mungu ametupatia Rais John Pombe Magufuli, rais mzuri, anatupeleka very right direction
Amen. Na nchi imepata sifa. Unajua nchi yetu ya Tanzania, na mimi natembea sasa hivi kifua mbele.
kabisa
Sina matatizo kabisa.
Sio sasa, yani ndio hiyo ndio Watanzania wote ndio tulivyo eh.
Ndio raha ambayo naiona mimi, ambayo nilikuwa kwa kweli sikufichi, nilishafikia hatua nikawa na wasiwasi na ile nchi
kabisa.
Mm.
kutokana na jinsi ilivyokuwa inakwenda.
Na mimi kwa silali. Mimi nilikuwa silali.
Tulikuwa mimi na ndugu yangu hapa tunapigana
Tu wote tulikuwa hatulali wote, kwa sababu ni wazalendo, inatuuma, umeshaelewa.
tulijua tunaipoteza ile nchi.
Kwa hiyo mi naona jamani, ni vizuri tumekutana leo, labda tutapanga kikao kingine wiki
Yeah. Ndio.
Like,
ijayo, umeelewa, tujaribu kusaidia kuwaelimisha wananchi, umeona.
Haina shida kabisa. Unaona ungeona vipi Watanzania, ungewapenda waambie nini Watanzania?
Na
Tupe maneno yako ya mwisho Bwana Daula.
yani maneno yangu ya mwisho ni kwamba amani, amani, amani.
Ndio.
Tuna kiongozi ambayo ndio kapteni wetu, anatuongoza vizuri sana.
Ndio.
Watanzania, naombeni tudumishe amani. Siasa zipo tu, lakini tusiharibu nchi yetu. Vyama vitaondoka, vitabaki, lakini tudumishe amani.
Bwana Mohamed, niambie sasa hivi ndio tunamaliza tunafunga kikao chetu, lakini ungependa Magufuli au nchi serikali hii kama Mungu atujalie kwamba rais huyu apite, Afu tungefanya nini ili Watanzania waamini kwamba Watanzania tunaweza?
Atapita kwa kishindo.
Mimi nilikuwa naomba kwamba Watanzania wajaribu kumuelewa Magufuli na wampe nafasi ya pekee aweze
Sasa.
Sawa sawa kabisa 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 kabisa
kuendelea kuwa kiongozi wetu. Anafaa kwa saini nyingi sana.
kabisa.
Katuonesha mwelekeo wake.
Kweli.
Najua kuna watu hawafahamu, lakini tunaomba kwamba Lakini sasa ninaomba kwamba tumchague Magufuli
Watakuja kufahamu baadaye. Watakuja kufahamu baadaye. Ndio.
atuendelezee pale alipopaacha.
Sawa sawa kabisa.